Bila shaka unazidi kutazama Dira ya Wiki KTN. Karibu sana, tuangazie taarifa yetu kuu. Manake kufikia sasa polisi wamemtambua mmiliki wa jengo la ghorofa 14 lililoporomoka mapema leo katika mtaa wa South C, ambapo takriban watu wanne wanaaminika kuangukiwa na jengo hilo. Inadaiwa kumilikiwa na Yusuf Mohamed Yusuf. Mwanahabari wetu Lennox Sengre amepata picha za CCTV kutoka katika eneo hilo. Hebu tuangazie taarifa hiyo.
Saa 10:05 alfajiri ya tarehe 2 Januari mwaka wa 2026, kamera za CCTV zilinasa tukio la kusikitisha la kuporomoka kwa jengo la South C. Magari mawili yanaonekana yakiwa yameegeshwa katika ghorofa ya chini dakika chache tu baada ya jengo hilo la ghorofa 14 kuporomoka kwa kishindo kikubwa. Kulingana na CCTV, wingu zito la vumbi lilifunika eneo hilo na kutanda hewani kwa takriban saa moja baada ya jengo hilo kuporomoka. Dereva wa teksi ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Mbagathi anaonekana akinusurika kifo kwa tundu la sindano, akikimbia eneo la tukio muda mfupi tu baada ya jengo hilo kuporomoka. Mmiliki wa jengo hilo lililoporomoka bado hajatoa taarifa kwa polisi. Mamlaka zinasema kuwa jengo hilo lilikiuka masharti ya ujenzi.
We are not going to rest until those who have been involved in one way or the other to cause the damage and the suffering of the families of those who are trapped in this building must pay as far as the law is concerned.
KTN imebaini kuwa jengo hilo ni mali ya Yusuf Mohamed Yusuf na lilipata kibali cha ujenzi tarehe 8 Novemba mwaka wa 2023. Hata hivyo, wakati wa kuporomoka, jengo hilo halikuwa limezingatia masharti ya ujenzi. Kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCAA, jengo hilo lilikuwa limejengwa na kampuni ya Abian Consulting Limited ambayo iliagizwa kusimamisha shughuli zake tarehe 11 Agosti mwaka wa 2025. Licha ya agizo hilo la kusitisha ujenzi, kazi iliendelea na ghorofa mbili zaidi zikaongezeka kinyume na kibali cha awali cha ghorofa 12. Kazi iliendelea na ghorofa mbili zaidi zikaongezwa kinyume na kibali cha awali cha ghorofa 12. Kulingana na maafisa ambao wanahusika na shughuli ya uokoaji, simu za watu wawili wanaodaiwa kunaswa ndani ya kifusi zilikuwa zimezima. Makini majira ya mchana simu hizo zilikuwa zinaitana, hali inayozua maswali iwapo waathiriwa hao bado wako hai au la. Shughuli za uokoaji zililazimika kusitishwa kwa muda baada ya jengo mkabala lililoathiriwa na tukio hilo kuonyesha dalili za kuporomoka. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Shukran sana.